Be my rider here. I go try to follow you. Wherever you go, I go. Show you, girl, this is all I know. Don't worry about
Jina langu ni Laura Tanatswa Nachipo, nina miaka 17. Mimi ni mcheza densi na mwanaharakati wa afya ya akili.
So good to me, girl, you bust
It all started when
Nilianza nikiwa na miaka 14 katika shule ya upili. Nilikutana na mtu aliyekuwa akijaribu kujidhuru hapo mbele yangu. Wakati huo sikuwa na ufahamu nini cha kufanya juu ya afya ya akili. Niliingiwa na hofu kwa sababu nilijiuliza, je, akija kujidhuru zaidi au je, ikifikia kiwango ambacho kinahatarisha maisha yake? Ili kumsaidia, ilinibidi kumpeleka kwa washauri nasaha shuleni na wakuu wengine ambao wangeweza kumpa usaidizi.
get her through that.
Punde baada ya tukio hilo, Laura aliteuliwa kuwa kiongozi wa klabu ya afya na elimu shuleni. Na hicho ndicho kilimsukuma katika wanaharakati wa afya ya akili.
Bro, you're actually funny. I knew that. A lot of people know that. I'm okay. What's getting me is the actually.
You know, I'm not really a newcomer.
I made
Niliamua kwa muda wote nikiwa kiongozi nitazungumzia masala ya afya akili na kuhamasisha juu yake na kuweza kuunda mazingira muafaka ya watu kuzungumza wazi changamoto zao.
Ari ya Laura kutaka kuunda mazingira salama kama haya kwa ajili ya afya ya akili ilitimia wakati wa janga la COVID-19, pale shirika la Create Zim nchini Zimbabwe ilipowasiliana naye wakimtaka kuchapisha maelezo katika mtandao wa kijamii.
Shirika la Create Zim lilianzisha makala ya watu waliojitenga manyumbani kuweza kujieleza na kuelezea masaibu yao wanayopitia na changamoto zao za kujitenga wakiwa majumbani, sawa na athari iliyonayo kwa afya ya akili. Watu wengi walitueleza namna wanavyotumia nakshi mbalimbali na michezo katika kukabili matatizo wanayopata ya afya ya akili. Densi ni muhimu kwangu kwa kuwa imenipa nafasi hiyo. Kwa hiyo niliunda densi siku ya Ijumaa. Tulipatia jina tiba ya densi.
Mbali na tiba ya densi, video za Laura zinaonekana kuchochea mijadala mikali juu ya magonjwa mbalimbali ya akili. Mara nyingi anapokea maswali mengi sana na ujumbe kutoka kwa watazamaji wake.
When people would see my
Mashabiki wangu wanapoona video zangu katika Create Zim, mara nyingi wanawasiliana nami pembeni kuniuliza iwapo ninamjua mtu anayeweza kumwelezea changamoto zao. Wakati mwingine iwapo anahitaji tu mtu wa kuwasikiliza, na washauri wazungumze nami. Lakini wakiwa wanahitaji mtaalamu wa afya akili, hapo naweza nikawakutanisha na madaktari kadhaa.
Lakini wakati mwingine Laura amekutana na ukatili katika mtandao wa kijamii.
I remember someone once said to me, I'm
Nakumbuka kuna mtu aliniambia kuwa amechoshwa na densi zangu, nikamjibu kuwa basi asizitazame. Nilishangaa. Wengine waliniambia wamechoshwa na mitindo ile ile, mara wanataka nifanye hili na lile. Watu wanataka ufanye wapendavyo, lakini ukijaribu kuwaridhisha wote basi utabadili kila siku.
Utafiti uliofanywa mwaka 2021 na shirika la UNICEF hapa Zimbabwe umeonyesha kuwa kujitoa uhai ndiyo sababu ya pili kuu ya vifo miongoni mwa watu wenye umri wa miaka 15 na 29. Hii basi inamaanisha nini kwa idadi kubwa ya watu wa umri huu nchini Zimbabwe wanaotegemea mitandao ya kijamii kwa habari na hata elimu? Niko Harare kutaka kujua zaidi.
Social media ndio uchiscrolla macomments.
Unapopitia ujumbe katika mtandao wa kijamii, wakati mwingine unavunjika moyo sana. Mfano, ukijibu kuhusu kitu fulani, majibu yanayofuata yanaweza kukuchoma roho.
Social media. Yes.
Well, as for me, I think social media misleads.
Mitandao ya kijamii inawapotosha watu sana. Watu wanafikiria mtu huyu anaishi maisha ya kifahari. Wanataka kushindana naye bila kujua yote ni uongo. Na hiyo inawapa msongo wa mawazo vijana wengi.
Pressure, like trying to catch up with others, whereas some people are not even living the way they are putting it out on social media.
Unyanyasaji katika mitandao ya kijamii umekuwa kitu cha kawaida. Ni mbaya kwa wale ambao tayari wanakabiliwa na matatizo ya akili. Hawaielewi mitandao ya kijamii, kwa hiyo kila kitu wanaona wanachukulia kwa uzito. Lakini wengine wetu tunajua tumekuja hapa kufanya mzaha tu.
Kwa hiyo tunaweza wazi vipi tofauti kati ya wanaofanya mzaha na wale wanaonyanyasa wengine mtandaoni?
These people, when they are exposed,
Iwapo unyanyasaji unafanyika mtandaoni, watu hawajali. Sasa walio na matatizo ya akili wakikutana na matusi kama haya, wanapatwa na msongo wa mawazo na wanapata ugumu sana kutibiwa. Tunapowasaidia, muhimu ni kuwawezesha kujifanyia, waweze kwenda shuleni na waweze kujitegemea. Ikiwa wapo kazini, je, wanaweza kushiriki vyema? Mtandao huo huo wa kijamii unaotumiwa kuwanyanyasa watu na kuwaingiza katika msongo wa mawazo ndio bado unatumiwa na wengine kuwapa wengine ushauri nasaha na matumaini.
And the best part of this plan is, no one can stop me.
I think I actually brought up
Niliwauliza wazazi wangu iwapo naweza kuwa muuguzi wa wagonjwa wa akili. Mwanzo nilimuuliza mamangu, hofu yake ilikuwa kwamba ninapowahudumia wengine kwa afya yao ya akili nitajisahau kujiangalia mwenyewe, kwani hiyo ni kazi ngumu. Lakini hatimaye wote waliniunga mkono. Mama yangu mara nyingi anapata ujumbe zaidi yangu katika TikTok kwa sababu ni mcheshi sana na watu wanampenda awepo. Familia yangu hainiruhusu ninyanyaswa mtandaoni. Kabla hata sijaona matusi yeyote, mama yangu tayari yupo pale anamjibu. Kama sio mama yangu basi dadangu.
Kwa sasa Laura anasomea mafunzo ya awali ya uguzi wa afya ya akili na anatoa ushauri kwa vijana wenzake.
As much as I
Mwenyewe niliwahi kupata msongo wa mawazo kwa sababu ya maneno katika mitandao ya kijamii, lakini ilinibidi kuelewa sio kila kitu tunachoona kwenye mitandao hiyo ni kweli. Watu wanakuonyesha tu kile wanachotaka uone. Ni muhimu kukumbuka hilo na mara kwa mara kuepuka mitandao ya kijamii. Japo ninayo akaunti ya mtandao wa kijamii, wakati mwingine najipumzisha nayo kwa ajili ya afya yangu ya akili.